Ya kupata nguvu za kiroho au ile fitness. Naomba niseme haraka haraka sasa, sababu Jumatano niligusia hapo. Naomba tusome Isaya 1:18. Isaya 1 verse 18. Wale wanaosoma Isaya hiyo 1 mstari wa 18. Naomba ni mstari ambao tunaofahamu, hata mimi naufahamu pia kwa kichwa. Najua sasa watu wazima kukariri maandiko tunapata shida, ila tunakariri miziki na nini. Vijana siku hizi wana mambo mengi wamekariri, ila maandiko yanawasumbua kidogo. Anasema hivi Isaya 1 mstari wa 18, anasema haya njoni tusemezane. Come on. Anasemaje? Wangapi wa Biblia? Mmeupata?
Amen.
Eh?
Amen.
Tunaweza tukasoma wote?
Amen.
Hebu tuanze 1 2 3.
Haya njooni, haya njooni tusemezane, asema Bwana.
Hizo.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama.
Kama nimegundua wengi hamna Biblia. Kwa niliposema tusome hapo, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Amesema twende tuombe. Anazungumza habari ya kusemezana na Mungu. Namna ya kwanza nilizungumza Jumatano ya kupata nguvu za kiroho ni kuwa na muda wa mazungumzo na Mungu. Ndio nikasema hivi, hata kama wengine mtakwazika kwazika, hii unajua makwazo huwa yanachangamsha pia akili. Yaani kujikuta unapita kwenye changamoto, akili inakuwa iko active, iko sharp. Kuna watu wanataka maisha yaende tu, hakuna, maisha yamejaa mabonde na milima. Anasema hivi, njoni tusemezane, anasema Bwana. Ni lazima Mkristo anayetaka kuongezeka nguvu za ndani awe na muda wa kusemezana na Mungu, sio maombi. Katika watu ambao wanajua kuomba ni walokole. Mnabisha. Yaani hata sasa hivi tukifungulia maombi hapa, utasikia huyu yuko kule chali, robo bo bo shakarabo, mtu atanena mwingine hata uelewe ananena kwa roho, ananena kwa lugha. Kuna tofauti ya kunena kwa lugha na kunena kwa roho. Wengi tunanena kwa lugha, sio kwa roho. Cheki mwenzako mwambie hello. Mwambie unanena kwa roho, unanena kwa lugha. Wengi mnanena kwa lugha. Cheki mwenzako mwambie tunatakiwa tunene kwa roho, sio kwa lugha. Hamjanielewa, ila utaelewa mbele ya safari. Wengi tunaingia kwenye maombi, tutapiga mieleka na sarakasi nyingi, tutaruka hata mpaka watu watashangaa. Maombi ya vurugu vurugu hivi. Hebu niambie, wakati unataka kuongea na mtu alafu uko hivi. Hebu cheki tu hapo ndio unaenda kuongea na mtu, mna hoja nzito. Ni hello, sikiliza. Unanijua mimi. Unataka kushangaa, iko jamaa vipi huyu? Sivyo tunaomba hivyo? Nimewagusa walokole wenzangu. Yaani ndugu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivi hivi. Vurugu, walokole, vurugu. Hivi ndio tunaongea. Unajua Mungu kwa kweli ana matoleo mengi. Yaani Mungu ana mengi. Hii haya matoleo haya, yaani watoto wamekuja kuongea na baba yao. Ni baba, sikiliza baba, wewe unanijua. Wana sarakasi. Ndio wanaongea na baba yao hapo. Wewe fikiria mtoto anakuja. Baba, mama sikiliza, ninaomba chai. Mama nipe chai. Mtoto kachanganyikiwa. Eti nyie mwenyewe mimi siwaelewi sawa sawa na pale wenzangu. Eti umeenda kwa mzee mtume.
Baba sikiliza, naomba ada na pesa matumizi. Mimi unanijua kabisa. Mimi kabisa kabisa unanielewa. Rika. Yaani unajua mzee sema mwanangu amevurugikiwa huyu. Mwambie mwenzako walokole wana mambo. How to get spiritual strength and fitness. Talk to God. Sizuii hizo mikwara hiyo, wala endelee. Na yenyewe huwa inamtishiaga shetani. Tunaipenda sana kwa sababu shetani pia tunamvuruga. Unajua kuna wakati maadui ukitaka kumkurupusha adui wewe weka mkwara. Sasa unamchimba mkwara Mungu. Shetani mwekee mkwara. Shetani sikiliza, unanijua sasa jamaa anaweza kanipiga teke. Yaani mikwara mingi. Okay. Namna ya kupata nguvu za kiroho. Anasema, njoni tusemezane, asema Bwana. Njoni tusemezane. Akaweka vikwazo ambavyo watu wanaogopa. Na asilimia kubwa ya waombaji na walokole, watu wanaoomba, wanaomwendea Mungu, hawana uhakika na kusamehewa dhambi. Kwani si kweli? Kwani mnaanzaje maombi? Twende mbele za Mungu. Sasa hivi tuombe. Wengi mnapunguza sauti. Mnabisha. Wengi wanapunguza sauti. Tuanze maombi. Twende mbele za Mungu. Unasikia? Bwana Yesu, sina uhakika na nilivyoishi na majirani, nitakase kwanza. Na ukija karibu mchungaji anaanza haleluya, asante Yesu, nakushukuru. Anapotezea kwanza. Wanapotezea kwanza alafu ndio wanaibuka. Ukikaa mbali, ndio maana maombi mengi ukisema tuombe, watu wanapunguza sauti. Unajua wanafanya nini? Wanafanya matengenezo. Wako kwenye matengenezo. Utakuta nasikia ni Bwana, naomba nisamehe dhambi zangu zote. Yesu, sijaelewa kama kweli mimi ukija leo naenda, hebu nisaidie kwanza ndio nijenge hoja. Mnabakia kutubu mpaka muda wa maombi umeisha, ulikuwa unatubu. Yaani mpaka muda uliowekewa salio la mazungumzo limekata. Amen. Unasikia biti inaanza di di. Sasa Mungu wangu, mimi nilikuwa natengeneza tu wala sijaomba. Muulize mwenzako. Vipi wewe unaongea na Mungu muda gani? Namna ya kupata nguvu za kiroho, tuwe na muda wa kuzungumza na Mungu. Msione watu wanaotembea na nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu si waombaji sana, ni wazungumzaji na Mungu sana. Hapo nimewavuruga walokole, maana wapendwa wakishasema hivyo wanaona la la la, mchungaji anatuzuia tusiombe. Nimesema lakini ili tuwe na nguvu za kiroho lazima tuwe na muda wa mazungumzo na Baba yetu wa mbinguni. Sasa issue, sema issue. Mwambie issue yenyewe inasababisha tukose muda wa kuzungumza naye. Dhambi. Mwambie tu hivyo, mwambie kinachosababisha ukose muda wa kuzungumza ni dhambi. Mbona hamsemi? Yaani alafu msitizame wewe mtazamo wenzako. Mimi sisema mniambie mimi, ambianeni nyie kwa nyie. Bwana, muda wa kuzungumza na Mungu ni issue ya dhambi. Ongea asikie, mbona mimi siwasikii? Hiyo ni issue yako. Hata mkitizama sura ngumu ya kwako ni ngumu zaidi. Kwa nini? Tunapaswa kuambiana kweli. Biblia inasema ambianeni ukweli kila mtu na mwenzake. Na Wakristo wengi hawataki kuambiwa kweli. Makanisani ukisema ukweli, mchungaji katushushua. Ulitaka ushushuliwe na majirani? Heri tukushushue hapa utengeneze majirani wasijue matatizo yako na Mungu. Na nisikilizeni. Nilisema hivi. Ukiingia kanisa lolote lile ukakuta hawahubiri utakatifu wala hawasemi dhambi ni mbaya, chomoka kama unataka kwenda mbinguni. Wewe unafika pale tu, tunakwenda mbinguni. Tunaendaje na walevi? Tunaendaje na wazinzi? Tunaendaje na watu wasiomcha Mungu? Na kama humchi Mungu huko katikati yetu, Jipange sawa sawa, utakamatika siku sio nyingi. Mbona mseme amina?
Amen.
Nawaambia ukweli, sidanganyi. Hatuko kupasha viti hapa na kurukaruka tu hapa. Mwambie mwenzako pasta ana mpango wa kurukaruka, watu warukaruka hapa watoke majasho, halafu waende jehanamu. Tunaruka huku tunaelekea mbinguni. Yaani miruko yetu ni kwamba tunaenda mbinguni. We wa jehanamu kunja kona ishia. Kwa nini? Tunataka tukamuone Mungu. Sio kuja tu kanisani na kupiga piga makofi. Haleluya, haleluya, amen. Halafu mwenyewe unajua kabisa hapa mwenyewe siendi. Mwambie mwenzako usinipunguzie mwendo.
Usipunguzie mwendo.
Mwambie tu, mwambie bwana, tuongezeane mwendo, tusipunguziane mwendo.
Punguziane mwendo, msipunguziane mwendo.
Haya, shauri yenu. Narudia. Tunahitaji kuwa na muda na Mungu. Lakini changamoto inayosababisha tusiwe na muda wa kuzungumza na Mungu ni hofu ya dhambi, kukosea. Wakristo wengi, watu wengi wanapokwenda mbele za Mungu ni watuhumiwa. Mwambie mwenzako, hivi vipi wewe huna tuhuma? Nimesema hili ni darasa la letu elimu ya ukuaji. Mwambie hakuna katuhuma.
Hakuna katuhuma.
Mwambie hutuhumiwi, tuhumiwi wewe. Mbona hamnitizami? Tizameni. Nauliza wewe unayetizama wewe, huna tuhuma wewe? Je? Hamna vituhuma? Watu mbona wanakuwa mkali? Lazima niwe mkali, tuhuma hatutaki. Unajua mimi sipendi hata kutuhumiwa. Yaani licha tu kwamba yaani hata kutenda. Sipendi hata kusikia tuhuma tuhuma za kwangu. Mwambie mwenzako hata watu wakikutuhumu, tengeneza hizo tuhuma zako. Maana yake labda wanakuhisi hizi vibaya. Kwa nini uhisiwe vibaya? Kijana mmoja alinifuata sasa, mimi wananituhumu kwamba ni mzinzi. Nikamwambia, wewe kwa nini utuhumiwe ni mzinzi? Vibinti vingine vinasema mimi wananituhumu tuhumu. Kwa nini utuhumiwe? Yamkini mazingira yako yanasababisha utuhumiwe. Yamkini marafiki zako wanasababisha uingie kwenye tuhuma. Kwa nini usibadilishe basi marafiki? Kwa nini usibadilishe mazingira? Wewe unatuhumiwa mlevi, maana yake unakaa na walevi, unaishi baa. Unatuhumiwa wewe sijui ni nini. Badilisha mazingira ili usituhumiwe. Hamjambo. Sema amen. Hapa tunachonga watu wakae kirohoroho kidogo eti. Sio unakaa unatuhumiwa. Hata watu wanapokwenda mbele za Mungu mara zote tuombe. Wanaanza dozi ya kwanza. Yesu nisamehe dhambi. Dhambi gani? Muulize mwenzako, wewe unatubu tubu, unatubu nini? Muulize, hivi ukitubu unatubu nini wewe sasa? Bora mseme. Muulize, hivi wewe kila ukienda mbele za Mungu unatubu kwanza. Kwa nini utubu ukaishi ukamaliza hiyo toba? Maliza. Sio unataka viporo vya kutubu kesho kutwa. Kuna majamaa kila siku nikienda mbele za Mungu. Bwana Yesu, fanya tena. Nisamehe Bwana. Nitakusikiliza mara ya kwanza kama ningekuwa mimi ni Mungu. Mara ya kwanza, nisamehe. Nimekosa Mungu, nisamehe. Nisamehe. Haya, nimekusamehe. Hiyo ni asubuhi. Jioni tena Mungu nisamehe. Ala. Ningekuwa Mungu na kwamba sikusamehe mpaka umalize. Kama dhambi unazipenda, kazichape, ukimaliza ukikoma njoo. Ukitubu umaanishe kuacha. Ndio maana yangu. Yaani ukitubu maanisha kuacha. Mwambie mwenzako malizana na mshitaki wako, na mshitaki wako. Hivi leo mbona muongee? Leo sijawahi.
Sana na mshtaki wako.
Mwambie asikufuatilie mpaka kwenye ibada.
Asikufuatilie mpaka kwenye ibada.
Malizana naye kama leo yupo, malizana naye kutoka hapa, sio kila saa Mungu nisamehe. Na niwaambieni hekima. Sema neno la hekima hapa pastor.
Sema neno la hekima kwa pasta.
Usitubu dhambi ambayo huijui, maana utairudia. Hamjambo.
Hatujambo.
Najua unaambiwa tubu, natubu nini? Lazima nipate nitakutubu ili nisirudie. Wewe unaambia tutubu, natubu kila siku naenda tubu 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 tu. Natubu nini? Dhambi usioijua ukiambiwa utubu utairudia. Hata kama mmekaa kinamna fulani hapa, najua wewe umekaa sasa ni mwana wa Mungu, sasa natengeneza wokovu kwa mtu sasa.
Mwambie hata dozi imeongezwa kidogo, ndio maana tumekuwa wapole. Usitubu dhambi ambayo huijui, maana utairudia. Ngumu. Iko level nyingine hiyo. Kwa unapokwenda mbele za Mungu, maandiko yanasema hivi, Yohana anasema, watoto wadogo, mtu akitenda dhambi, tuna nani? Tuna muombezi, intercessor wetu. Kwa Kiingereza ana intercede, anatuombea kwa Baba. Na tukiziungama dhambi zetu, kuna tofauti ya kutubu na kuungama. Nikupe hoja hii ili uweze kuongea na Mungu vizuri. Kuungama, kuconfess, ni kukiri na kukubali kosa. Kwa mtu anapoungama, tuliungama sana na tunaungama sana. Mungu, nimekutenda dhambi mimi na babu yangu, kwa hiyo Unajua mambo mengine lazima uwe na akili. Mwambie mwenzako changamsha akili, mambo yaende vizuri. Wengine kiroho imekuwa kila siku unaungama, unakubali tu ni mtenda dhambi. Ni ujinga. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, kwa lugha nyingine, tukikubali ya kwamba sisi tumekosea, tumetenda dhambi, tukiziungama dhambi zetu, unapoungama kinachofuata ni kutubu. Kutubu ni kujuta, ni kutaka msaada ili unajutia lile kosa na huna mpango wa kulirudia tena. Unataka matengenezo. Toba inaleta matengenezo. Toba ni kuonyesha kukerwa, kuto kukubaliana na lile kosa, kutafuta msaada kwamba sasa nifanyeje. Yohana alihubiri Injili, majamaa yakaguswa na matatizo yao, yakaguswa na dhambi zao, yakaguswa vile yalivyo. Kulikuwa na matapeli, wala rushwa, watu wa aina mbalimbali kule kwenye Injili ya Yohana Mbatizaji. Wakamwendea wakiwa wameguswa, wanataka kutubu. Wakamuuliza Yohana, hebu tuambie, tufanyeje sisi? Tumeshakubali sisi, umetuambia ukweli, mioyo yetu imeguswa, tunakiri ya kwamba ni wenye dhambi, sasa tupe cha kufanya. Yohana akamwambiaje? Kama mmeguswa na mnataka badiliko, tubuni, na mkishatubu msirudie tena. Wakaja maafande wa barabarani. Katika watu ambao mpaka kwenye Biblia wameandikwa ni wa TRA na maaskari. Yaani Biblia imeandika enzi hizo, yaani rushwa wale jamaa sio kwamba anaanza leo. Tangu enzi za Yesu. Yakafuata sisi maaskari tufanyeje wa barabarani? Sema mridhike na mishahara yenu, acheni rushwa. Yakatoa sema tutaacha sasa, tutakula mshahara wetu, tukaondoka. Haya, hatukusikia kuna mahali tena walikamatwa na Yesu wakitengeneza. Walitubu na wakaacha, wakaonyesha badiliko. Ndio ile toba tunamkuta jamaa la TRA linaitwa Zakayo, lilikuwa limeshajikusanyia. Aliposikia akachoma moyo, akasema la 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 la, ninabadilisha mwenendo na tabia. Akamwambia Yesu, sasa mimi kuna majamaa tena nina hata na pesa zao zingine sijazitumia. Yaani Zakayo kuna mengine aliwapiga, alafu bado hajatumia, akasema narudisha. Halafu sasa nikirudisha kule ili nionyeshe toba ya kweli, ninarudisha na nini? Na riba. Zakayo alirudisha mpaka riba. Kwa wale nao wakumbuka. Hamnisikii vizuri kwa sababu Kiswahili kigumu. Maana ya toba ni pamoja na badiliko la kitabia na mwenendo. Toba ya kweli ambayo inazungumzwa, sema dhambi zenu zijapokuwa, anaongea habari ya toba yenye badiliko la kitabia. Sasa wengi kwa sababu wanatubu lakini hawako tayari kubadilika kitabia, ndio wale kila saa Yesu nisamehe, tabia kesho Jumatatu, Yesu akija Jumatatu, Yesu nisamehe. Unatakiwa uchapwe makofi, huna akili za kimungu. Ala, hapana, hamtachapa kanisani, ila Mungu atakushughulikia. Nilieleza yule rafiki yangu mmoja, kadada fulani akakaka viko kanisani vizinzi, hapo naimba kwaya, akasema nyie Yaani unatupotezea hata na nini? Na muda. Akamuingiza chemba. Tena akamwambia kijana, wewe ni mtu mzima, katafute viboko. Unajua watu wengine wanadhania ulokole ukichapa kofi mchungaji yuko kiroho. Siku moja rafiki yangu ni bishop mmoja yuko Kenya. Ana kanisa kubwa sana. Watu anasimulia tulikuwa naye pale Mlandizi. Sasa kuna kabinti fulani kana kiburi kako form 3, kana msumbua mama yake acha. Mama kama akapeleka kwenye maombi kwa pastor. Kameingia pale ofisini. Kamekunja. Mama anaeleza pale kamekunja, kamekaa, kamekunja uso. Kanampiga jicho lile la kiburi, utanifanya nini wewe? Mama alijua ni pepo. Kumbe ni sio pepo. Yule bishop akaambia kaa chini. Mama akaambia kaa. Watu wakaambia kaa. Kama binti kaa. Hii ni pepo hilo. Akachukua. Kaa! Kaa, kashuka, kaa, kaa. Sasa huna adabu. Mama anakwambia kaa, hukai. Mchungaji anakwambia kaa, hukai. Unasubiri eti maombi. Akajua ni kiburi cha kijinga. Makofi sha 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 chini. Sana kaa. Kama tulia sasa usikilize sasa uhusia. Mwambie mwenzako ukichapa kofi wewe utakuja kanisani kweli wewe? Kuna kanisa lile sasa hivi. Anyway, siongee kwamba hapa kuna kuchapana makofi wala na kuonyesha kwamba kuna tabia zingine. Wala sio pepo, ni kuendekeza ujinga. Eh? Msinione hivi, mimi ni mkuu wa shule. Siku moja katoto fulani kamekuja kiburi. Katoto kadogo form 2. Libaba fulani kaambia baba, mpumbavu kabisa wewe baba, unatuangusha. Yaani afu niliingilia tu kesi ambayo hainihusu. Mimi napita pita zangu, ninakuja pale mwalimu wa nidhamu anahangaika na katoto. Sasa sisomi. Sitaki shule. Kukacheki miaka 14. Kasema hao watakuwa vibaka hao. Sasa tushughulikie vibaka kabla hawajaenda mitaani. Kako form 2. Unataka shule kusoma. Kwa nini? Sitaki tu. Yule baba, wewe ni mwanaume kweli wewe? Mzee yule akanishangaa. Alafu na mimi nimemkamata watu wako pale niliingilia kesi nikamwambia, wewe ni mwanaume kweli? Ni mbaba kweli? Sema ndio. Kwani unanionaje? Nikamwambia sikuoni kama baba, nakuona kama baba jinga. Nikamwambia halafu kwanza ukichukia simama. Huwa najua sipigwi, huwa napiga. Yaani simama kama unaona unachukia. Na pale alikuwa haongei na pastor, alikuwa anaongea na mkuu wa shule ambaye nyuma yangu kuna nini? Kuna picha ya rais. Inanilinda. Ukinikurupusha pale napiga simu anakukamata, umeleta vurugu kwenye ofisi ya serikali. Kuna shughulikiwa kisheria. Nikamwambia sipigwi, napiga. Akanitizama akamwambia ni baba mjinga. Akanitizama akamwambia unanishangaa, ni mjinga. Na unatulelea ujinga. Upuzi huu. Mtoto ana miaka mingapi? 13. 13. Nikamwambia umemtoa huko unaniletea shuleni ili nisikilize kesi ya baba mjinga analea watoto wajinga. Umekataa nyumbani hivi mnatembea nako kushoto kulia kushoto unaniletea. Baba wewe huna akili. Kaambia una bahati. Natakiwa nikucharaze makofi wewe kwanza. Akanitizama akaona sura imebadilika. Yaani nilivaa sura ya kazi kidogo pale. Akaona hapa huyu bwana anaweza akanichapa makofi. Maana nilionyesha sura ya malezi. Usinione hivi nikiingia kwenye malezi, sura hii sio ya kuombea, ni sura ya kuweka nidhamu. Kila nikiingia kiroho, tunaombea pepo nini? Ila kuna wengine kuna mahali pengine unajua usio pepo, ni ujinga tunauondoa. Biblia inasema hivi, ujinga umefungwa kwenye akili ya mtoto. Maombi hayaondoi, ni fimbo. Na nyinyi wazazi mnaolea watoto kimayai mayai, hamna akili na nyinyi za malezi. Mnapaswa mkutane na baba Azza. Mnalea watoto kijinga. Mwisho vimekomaa kwenye usugu, havijawahi kuchapwa wala kufinywa. Unaletea mchungaji, naomba maombi, mtoto siku hizi haelewi. Yaani hatii. Ulimkunja. Samaki anakunjwa akiwa Mengine umeyakausha ndio unatuletea tuvunje. Likivunjika sema mchungaji kavunja. Tumeletea limekauka. Oya. Hamjambo. Naongea nini? Eh? Nimeongea kitu gani? Somo linasemaje? Jinsi ya kupata nguvu za kiroho. Misingi ikiwa mibovu hata nguvu. Yaani waambieni mambo ya Mungu yanaendana na balance ya maisha ya mwilini. Haiwezi ukawa na kiburi ukapata nguvu za kiroho. Hauwezi ukawa sio mnyenyekevu ukapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nyie watoto nisikilizeni, vijana nisikilizeni. Kama nyumbani hamna huko mmekaa kiubabe ubabe, ukija huko hata kama utanyosha mikono. Kiburi, kutokutii mamlaka, nguvu za Mungu zinapitia pembeni. Hapo mbona sipokee? Utapokeaje nani nyumbani mwenyewe huko umejibua? Na kwanza ukipokea Roho Mtakatifu atasema hii ni Roho Mtakatifu au ni pepo? Wewe unatumia mashaka. Okay, yule baba nimalize bado sasa ikawaje? Kale katoto. Kaba baba sasa nataka kidogo nikuonyeshe wa baba tulivyo, halafu utaiga mfano wangu. Kaba kijana, kamata chini. Kuna viboko mimi naambia shuleni kwangu na kiboko cha form 1 na form 3 na form 2 size yao. Alafu kuna kingine ambacho kimeenda level ya juu cha form 3 na form 4. Na akija wewe darasa la ngapi? Mimi form 2. Nachukua kile cha size ya form. Kama ni form 4 au form 3 nachomoa kile cha, na wanavielewa kwamba ukikutana na kiboko cha Mr. Azza utabadilika. Unanishangaa sijaokoka vizuri? Kale katoto nikakashika. Sio pepo. Niambia kamata chini. Yaani kenyewe kako hivi. Akakamata. Nikamwambia dogo, unashuka nikushushe. Nilisema usipojipanga, usipoamua. Nikamwambia unashuka nikushushe. Kakantizama hivi. Baba yuko pale. Nikamwambia wewe baba, yaani wewe ningekupeleka chemba nikakushikisha adabu badala ya huko kwanza. Hii shida yote ni malezi yako mabovu. Unanipa shida mpaka sasa naanza mtoto ananiona mimi katili, lakini wewe baba ndiye mpuzi. Nikakashika. Tap. Unashuka ushuki? Mimi sishuki. Nikakawasha kofi moja la kibaba. Wa! Wa! Unashuka ushuki? Sishuki. Pa! Pa! Nashuka. Kakakamata chini, kabla lala vizuri kabisa, weka mikono hivi ili usinisumbue. Lala flat. Sababu viboko vya baba havina idadi, ni mpaka aridhike. Vya shuleni vina sheria. Hivi ni baba Azza, havina idadi. Akasema hapa sasa hali imekuwa ngumu. Nikachapa huku namwambia huu ni ujinga, unamsumbua mzazi na unatusumbua na sisi. Viboko shwa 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 shwa. Akasema nakufa. Akasema wanaokufa huwa hawasemi. Kwa level ya kufa hujafikia. Ndio maana bado kakainuka. Hey! Kalipoinuka nikaona kwanza ni kadogo, nikakashika nikakaweka. Nikabana. Niko vizuri usinione hivi. Nikakaweka kichwa huko ili kasinisumbue. Nikachapa, kakalia, machozi yakakata. Nikaambia sasa simama. Aliposimama kaambia baba, kijana wewe kazini. Shughulika. Vinginevyo na kushughulikia. Sasa baba akaona hapa kweli na viboko mtoto alivyochapa hapa, nikamwambia mzee, nakufungia mlango na hakuna ushahidi hapa, na kudunda. Ninakushughulikia ujinga, unalea watoto wajinga, unatulelea vibaka. Baba ikabidi naye aige mfano. Kachapa kachapa, ghafla naye hasira zikapanda. Unanisumbua, akasema afadhali. Akachapa akachapa, wakati anachapa kale katoto kaka, nitasoma. Hebu rudia tena, nitasoma. Biblia inasema ukimkiri Yesu moyoni, mtu anaamini kwa kinywa anakiri, halafu anapata kile alichokisema. Kama mzee, endelea endelea, nitasoma, hebu rudia tena, nitasoma. Nitaka lile neno nitasoma liumbike moyoni. Akasema nitasoma, nitasoma, nitasoma. Akasimama juu. Sasa utasoma eh? Sema ndio. Utasumbua tena ndio. Kabisa sasa unakutana na mkuu wa shule. Kuna kuchapa viboko vya kutusumbua na mkuu wa shule. Nilikuwa baba, sasa ni mkuu wa shule. Kamata chini.
Viboko vya mkuu wa shule ni vitatu, vinne na kadhalika. Shwa shwa shwa, simama juu, andika maelezo. Mzee, nikikukuta tena una huyu mtoto unatembea naye kutoka nyumbani unamleta hata halili, halafu jioni unampa chakula na kushughulikia na kuweka loka. Kale katoto wiki ya kwanza shule, ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi. Sasa hivi kako form 4. Kakasimama kwa wenzake, jamani, nilikuwa mjinga lakini baba hata aliniondoa ujinga. Na kakafanya vizuri na kafaulu. Nisikilize. Sio pepo lile. Sasa wewe unadhania kila kitu ni pepo. Wengine ni ujinga. Kwa tunapotubu hatutubu ujinga. Ujinga unapaswa ukae ujiulize, hivi haya yananipata ni shetani au ni mimi mwenyewe ni mjinga? Huwezi ukapata spiritual strength, fitness kama una mambo ya kijinga jinga. Eh? Hamjambo. Nidhamu hakuna. Omba, fumba macho. Unajua wengine hata kanisa wacheki. Mimi nashangaa. Fumba macho huko. Nidhamu hizi ndogo ndogo. Fitness ni pamoja na nidhamu hizi ndogo ndogo. Hamjambo. Namna ya kupata nguvu ni kupata muda wa kuzungumza na Mungu. Sasa kesi nyingi tulizonazo kwa nini hatupati nguvu za Roho Mtakatifu? Nguvu za Roho ni kwa sababu hatuwezi kuongea na Mungu. Kila ukienda mtuhumiwa. Kila ukienda mtuhumiwa. Hakikisha moyo wako na Mungu vimepatana. Tunapatana na Mungu kwenye maeneo gani? Hakikisha kila dhambi inayokuzinga kwa wepesi umeiweka kando. Niwaambieni, kuna majamaa, yani umeokoka lakini kuna maeneo ukifika utoki salama. Eh? Kuna mahali ukifika lazima utadanganya. Sasa kama unajijua mimi nikikaa kwenye makundi ni muongeaji sana naongea uongo, ndugu jifungie kwanza ndani ujidiscipline. Eh? Hapo usipende story sana kama ni mwongo. Kama uliokolewa ukiwa mwongo. Kuna watu ni wachonganishi. Kila kutana mtu, oya, ulisikia lile la fulani. Mpeleka habari za ajabu ajabu. Hata kama unajijua wewe wakati kabla ya kuokoka ulikuwa mchonganishi, mnahitaji mtu wa majungu majungu, mbea mbea. Ukishaokoka anza kutulia kwanza, hata kutembea tembea. Eh? Nenda mahali ukiwa na jambo la msingi. Sio tu asubuhi kumekucha. Umeamkaje? Ah, nimeona tu nikusalimie. Maana kuna mandoto mengi siku hizi usiku. Eh? Yaani anatafuta kisu cha kuanzisha tu. Anaongea habari ya ndoto kwa hivi. Yaani anaanzisha mahali ambapo hakueleweki ili mradi apate pa kuongelea. Mngekuja sasa jana nikaota bwana kwamba umeibiwa. Yaani hata nisikie tu ili achomekee mwanze kuongea. Aanzishe lile ambalo limemleta. Jana nikaota bwana, hey, vibaka wamekuibia. Na niliota unaumwa. Nikaona nije nikuangalie hivi kweli mzima. Basi. Yaani apate tu mahali pa kutilia story zako. Zuia mguu wako. Amen. Sasa tatizo lenu mkiambiwa mambo mengine mazito mazito hapa mnachukua kile cha kidhaifu. Hamsomaji Mithali anasema uzuie mguu wako kwenda kwenda kwa jirani asije akakuchoka. Hii imeandikwa kwenye Biblia lakini sisemi msitembeleane. Mara nyingine ukisema sasa siendi tumeambiwa tutachokana. Nani mna akili ndogo? Eh? Hamjasomaga maandiko? Unapeleka nini? Maandiko yanasema ni vizuri kama nini miguu yao peleka habari njema. Kupata nguvu za kiroho hakikisha una muda wa kutosha na Mungu. Okay, niseme hili alafu niweke sawa. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Mko tayari? Amen. Okay. Mwambie mwenzako kati ya Mungu, Sema tu hivyo hivyo, mwambie kati ya Mungu.
Kati ya Mungu.
Rudia tena, muangalie usoni, usitizame mimi. Mwambie kati ya Mungu na watu.
Kati ya Mungu Na watu.
Unakumbuka ulichomwambia? Haya, mwambie tena nisikie.
Kati ya Mungu na watu.
Haya, mtizame hivyo hivyo, mwambie ni nani anayekutumia sana?
Nani anayekutumia sana?
Akupe mrejesho. Mbona anakuepesha hoja? Eti. Ah, ile nini? Kati ya Mungu na watu nani anakufaidi? Eti nani? Kati ya Mungu na watu nani anakufaidi? Nani anatufaidi zaidi? Hivi je, kumbe Mungu hawafaidi kama wewe? Bala, sema bala. He. Mimi sijasikia vizuri. Kati ya Mungu na watu nani anakufaidi zaidi? Nyie najua mnaongea kwa ujasiri kabisa. Hamna hata hofu. Yaani hata muogopi kabisa, mko mbele za Mungu na watu, Mungu ndo anakutumia zaidi. Mungu ndio yaani mkamtazama kabisa akasema watu ndio wananitumia, alafu mnacheka. Narudia tena, kati ya Mungu na watu nani wanatutumia zaidi? Nani wanatufaidi zaidi? Hii hatari. Hatari. Mwambie mwenzako uko hatarini. Yaani mnatumiwa zaidi na watu kuliko Mungu. Haya, mwambie tena, mpe mwambie hello.
Hello.
Mwambie kati ya Mungu na watu.
Kati ya Mungu na watu.
Unamtizama usoni. Sasa zote mimi nimependa kunitizama. Nataka huyo mtu aelewe kwamba pia ulinisaidia kumwambia, sita kanituhumu mimi tu, angalau na wewe anakutuhumu kwamba na wewe uliniambia. Mwambie kati ya Mungu na watu,
Kati ya Mungu na watu.
nani anatumia muda wako mwingi?
Nani anatumia muda wako mwingi?
Akwambie. Nani? Ni watu. Sasa nyie mkoje? Yaani kumbe mko kanisani, matumizi makubwa watu ndio wanawatumia, sio Mungu. Kwa hiyo Mama Limo kacheka mpaka huko nimesikia. Haya, Mama Limo, kati ya Mungu na Limo nani anakutumia zaidi? Mungu na nguvu za kiroho lazima tuwe na muda wa kutosha na Mungu. Namaliza. Nani anatutumia zaidi? Muda mwingi tunautumia wapi? Jiulize tu. Muda wako mwingi unautumia kwenye nini? Haya, wangapi wanampenda Mungu? Siwatazami maana hapo kila mtu anampenda Mungu. Haya, nitafute nichokoze mtu kidogo hapa. Si ndio? Najua hivi hata pata shida. Basi na faragha. Wangapi wameshapata vifaragha? Hivi je, wote mjui bila sasa kama una kafaragha na kabinti ka watu nimeona na kadada ka watu, hiyo sio sahihi. Ni faragha lakini faragha ovu. Okay, naongea kuhusu wale ambao walishapata vifaragha. Eti faragha huwa ni nzuri. Eti basi hebu kumbukia kidogo, vuta kidogo ile picha wakati unampenda nani? Edina. Edina yuko huko anafundisha watoto. Angekuwepo unawakuta tu watu wanacheka. Alafu wanakumbukia vile walivyokuwa wanatafuta faragha wachungaji wasijue. Yaani wachungaji wasije wakanasa faragha. Maana wanaweza wakashangaa sasa, je, tunawatenga? Si ndio? Faragha. Basi unaonaje kale ka faragha? Alafu ndio mmekaa pale. Ndio unaweka mikakati. Unaweka pale, unasikiliza Edina. I love you. Tunakumbuka. Nimechukua tu basi huyo.
Kama unafikiri ni uongo, wafuate wakiwa wametulia, waambie hivi enzi za faragha hali ilikuwaje? Yaani kulikuwa na kufurahiana na kutamani. Nasema watu, yaani natamani siku ziende chap chap. Kweli si kweli mpaka basi? Yaani natamani siku ili msiendelee kuwa na faragha, muweze kukaa kwa uhuru. Kanuni za wapenzi. Moja ni kutafuta privacy, kila mtu na mwenzi wake na mwenzake, ili waanze kuweka mambo yao sawa. Kweli si kweli? Sema amen. Hamjambo. Haya, wangapi wanampenda Mungu? Hebu nyosha tena. Hebu shusha. Mwambie mwenzako hujasikia vizuri. Wangapi wanampenda Mungu? Nyie mmenielewa? Yesu akasema sisi ni akina nani? Marafiki popote pale wanapenda muda wa kutosha. Si ndio? Kanuni za urafiki, wanapenda kuwa na muda wa kutosha, kila mtu na mwenzi wake na rafiki yake. Hamjambo?
Hatujambo.
Mko vizuri? Namna kupata tena. Johnny!
Tusemezane.
Isaya anasema Johnny!
Tusemezane.
Anataka muwe na nini?
Na faragha.
Na faragha. Ili mzoeane. Ili mkae naye. Kuna ule wimbo mnaimbaje? Nataka nimjue
Nani kumfahamu nijue
Imbeni basi kwa kumaanisha. Hebu tuanze.
nataka nimjue Yesu.
Tulie. Nyie watu nyie. Mnataka kumjua Yesu? Eh? Utamjua mkiwa wapi?
Faragha.
Basi wanatumia mfano. Ulipotaka kufahamu tabia za Edina, ulipokaa naye, si ndio ukajua naye akakujua sasa, kumbe Pasco ana mwanya au hana? Kumbe akicheka anakuwa hivi, si ndio? Eh? Ulimjuaje? Mlipokuwa mmekaa karibu.
Faragha.
Sio Pasco tu na nyie wengine. Sawa. Au nani nataka nimwache Pasco niendelee naye? Sasa nyosha mkono. Sio kasema kwa mchungaji anampendelea Pasco yeye anazoea tu Pasco ameacha pembeni. Nyosha mkono. Mbona mnyoshi basi? Haya. Mmesema mtume tena. 1 2 3.
Nataka nimjue Yesu.
Tulia. Amnielewi ili unajua masomo ya ajabu sana. Unataka
Nimjue Yesu.
Aha. Kujua sio swala la ndani la moyoni, linaanzia na ufahamu, akili. Sawa? Jambo lolote unaposikia kujua linahusianisha na nini? Mind, knowledge, ufahamu na maarifa. Lazima liguse akili, litagusa na ufahamu. Nataka nimjue.
Yes.
Unamjua wapi? Ujuzi wowote ule una wale mnaoandika, andika ifuatayo, yamekuja ni dharura. Kila mwenye ujuzi mara nyingi huwa kuna ufahari. Ujuzi wowote ule ni kitu cha ufahari. Penye ujuzi pana ufahari. Mtu kitu ukikijua una ufahari nacho. Unajifeel proud. Unajisikia ufahari. Usipojua jambo utapata shida. Maana yake huna ufahari nacho. Kwanza nataka nimjue Yesu. Utamjuaje? Ni lazima ufahamu wako. Okay. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, ndugu zangu wapenzi, anawaita wapenzi. Yeah. Love concept. Wapenzi.
Wapenzi, wapenzi, wapenzi. Ukizungumza hili neno kwa vijana, wapenzi wanaangalia kwa vitu vingine, lakini anaongea habari ya relationship, uhusiano wetu na Mungu ulio juu. Anasema ndugu zangu wapenzi, Paulo anaandika anasema, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, then na ya kumpendeza Mungu. Akaeleza mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Kwa anapozungumza nia, kumbuka nilisema nia ni eneo la akili, mind. Mambo tuliyoyapokea, mambo tunayoyapokea, tunayoyajua. Anasema msifuatishe, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Ukishageuzwa utapata kujua nini? Mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza. Huku chini anasema ndio ibada yenye maana. Ibada yenye maana ina mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu kuna nguvu za Mungu, kuna uwepo wa Mungu, kuna utukufu wa Mungu. Turudi kwenye hoja. Nataka nimjue na nizidi nijue nini?
Kumfahamu. Mape
Mnajua nini? Mjue nini?
Pendo.
Wangapi wanampenda Mungu? Nataka nimjue na nizidi Nikishafahamu nitajua nini?
kumfahamu.
Basi safi. Ulimuonyesha nini Edina kwamba unampenda? Ulipokuwa karibu. Wakati wa vitu. Niyo kile nikitolea mfano kwangu niko kwa basi Mungu wangu. Hivi mfano afadhali basi kwaendelee tu kutolewa mfano. Yaani watu ukifika karibu sasa, ya. Anasema nijue pendo lake. Wangapi wanajua upendo wa Kristo? Asilimia kubwa hatujui. Haya. Vasco, naomba nikuulize swali tena. Leo utanikumbuka. Wakati mko faragha, nani alikuwa anamfaidi mwenzake? Yaani wakati mna chat. Mimi nilikuwa namfaidi. Aha. Kwa anasema mimi nilikuwa namfaidi Edina. Na Edina alikuwa mimi nilikuwa namfaidi. Yaani Edina kwa sababu hayupo, kwa hiyo hapo una wa kukataa. Yaani anasema alikuwa anamfaidi. Maana yake ni nini? Wakati tunapokaa karibu, tunapokuwa na muda wa faragha, kuna kufaidiana. Kila mtu anamfaidi mwenzake. Utafaidi maneno yake, utafaidi eti huyu mnafaidia ni mnafaidi nini? Hiyo tuache utani. Alafu msifanye mmeokoka sana. Emi, ulikuwa unafaidi nini? Faidi kinaitwa nikiseme? Niseme?
Ndio.
Kwani aje mkufaidi? Sasa tulifaidi. Walichokuwa wanafaidi, huyu alikuwa anafaidi na huyu anafaidi ni ahadi, promises. Kweli si kweli? Wakati wote anazungumza anasema nita, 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 nita. Si ndio? Basi si ndio? Kuna kwa ni nita, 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 nita. Hebu sema nita.
Nita.
Rudia tena nita.
Nita.
Pale ambapo watu wanakutana pamoja, tunapokuwa na faragha, tunapokuwa na muda, kuna kufaidiana. Tunachofaidi ni promises, ahadi. Ndio? Eti unabisha. Yaani kila mkikaa hivi, nakupenda. Nakupenda. Nita, sasa na mimi nita. Kwa mnabakia wote nita. Kila mtu anabakia na nita. Na kwa kuwa kuna nita, mnatamani na kesho mkutane ili kuwe na Na katika kipindi ambacho ni hatari, huruhusiwi kutembelea tembelea watu, ni wakati wako kwenye nita. Mnabisha. Watu wakiwa kwenye nita hawahitaji bugudha, ndio wanahitaji kuwa na faragha. Ndio maana watu wakishatoka, wakishakuwa na nita, hata kuwatembelea tembelea uwe makini. Unaweza kufika pale ukafanyika kwanza, kwa sababu wana nini? Nita. Sasa unaingia pale utavuruga nita za watu. Yaani ukiwakuja wako kwenye nita, nita, nitakupenda, nitajilinda, nita, nita, nita. Na anasema mimi nita, nita, nita. Sasa watu wanabakia sasa nita, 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 nita. Tuwe na muda wa kutosha ili kila mmoja atimize nita zake. Wangapi wanampenda Yesu? Swali la msingi wakati namaliza. Mcheki jirani yako muulize, unatumia dakika ngapi na rafiki yako Yesu?
Unatumia dakika ngapi na rafiki yako Yesu?
Naomba tupate mrejesho. Si mnapendana? Mnapokuwa naye dakika ngapi unatumia? Wengine 5 nita. Akienda kwa jirani watazogoa masaa. Hey, rafiki nimesahau kupika, ngoja niwahi. Alikuwa kwa rafiki yake. Twende kwa rafiki yetu Yesu. La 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 la. Tena ndio anajitahidi kabisa. Mungu nakusihi. Mwambie mwenzako, yaani kwa Mungu mbona umekuwa wa tofauti kwa. Yaani kwa Mungu ndio tunajenga hoja. Yaani kabisa ndio maana wengine hata kuomba inakuwa ni ngumu kweli. Mwambie mtu aje aongee na rafiki yake Yesu. Mahoja yanayopigwa pale mpaka unashangaa. Ni asante Bwana Yesu. Anatafuta kutembea. Oh, asante kwa kunilinda usiku wa leo. Oh, umeniamsha salama na kushukuru. Asante. Ndio tutakuwa tunasema ni asante, asante. Mwambie mwenzako uwe na nita. Wengi hatuna promises, hatuna ahadi. Kwa kuwa hatuna muda wa kutosha na Mungu. How to get spiritual strength and power. We need time with God. Tunahitaji muda wa kutoshana. Leo tutakuwa na muda angalau wa kukaa uweponi mwa Mungu kwenye ibada kuu. Wangapi wataenda na mimi? Wangapi watakuwa na nita? Sasa mwenzangu, kama mambo hajakata, unaenda kule hamna cha nita. Asante, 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 nakushukuru. Tunataka kuongea na yeye. Maombi, kuongea, kuwa na muda naye, kuzungumza na Mungu ni zaidi ya maombi. Si maombi, si mazungumzo. Mnachati. Ungapi wanajua kuchati? Hivi si mna visimu au wenye visimu vyao wanachati, wanatuma message, wanachati, message. Kuchati na Yesu dakika 2, una wasiwasi kwamba atakukamata. Utakuwa umeingilia mtandao usio wa kwako. Lakini mtandao vya kiroho na wasiwasi navyo kweli kwamba nitaitwa hapa. Yaani kwa Mungu hatuna ujasiri. Kwa wenzetu tumwambie, hebu mwambie mwenzako, unajua na yeye hii na yenyewe inaleta aibu hii kitu. Yaani kwa Mungu eti dakika 5 stories zimeisha. Nenda kwa rafiki yako. Mnapiga mpaka mnaunguza vyombo. Vyakula vinaungua. Mlikuwa mnapiga story. Nenda kwenye tamthilia. Nenda kwenye Simba na Yanga, hata kanisani huji. Alafu wachezaji wale wala hata hawakujui. Wala hivi wangapi ni wana kadi hata za Simba? Alafu mnalipia. Kanisani hata sadaka hutoi, lakini unaweza ukaenda kulipa kiingilio cha kwenda kutizama Arsenal. Hivi kweli unanita na Yesu? Hakuja kanisani. Nakupenda. Acheni unafiki. Usimzuge Yesu. Mwambie mwenzako usimzuge Yesu.
Simzuge Yesu.
Sikuzuga. Ukija kanisani nakupenda Yesu. Haleluya. Mnaruka kichwa, mnacheza. Ehe. Twende kwenye nita. Kila siku wewe ni muhitaji. Mwambie mwenzako punguza mahitaji, tengeneza mahusiano.
Punguza mahitaji, tengeneza mahusiano.
Kiswahili kigumu hicho, wewe sema hivyo hivyo tu utaelewa mbele ya safari. Punguza mahitaji, Narudia tena, mwambie ongeza. Wangapi wananipenda? Mnataka kucheka? Hebu nyosha nione, maana kutoka unaongea na watu hapo 10 wanakutaki. Mnanipenda? Mnanipendea nini? Ha? Mnanipendea nini? Nisipoongea kama mnanipenda kwa sababu naongea nawashushua. Wewe sasa pasta na mashushu. Yaani unajua ukweli sana tunashushuliwa. Na hiyo ni utoto. Ukweli sio kushushuliwa, ni kuambiwa ukweli. Sasa mnachonipendea sikielewi. Haya, nataka kusema nini? Mnanipenda? Eh? Wangapi wananifahamu vizuri? Ni nani kati yenu ambaye tumeshawahi kukaa naye masaa anataka nifahamu zaidi? Leo nakaa leo nataka nikae na pasta nimfahamu zaidi. Kwa wengi siwaelewi. Ila tunakutana wapi? Kwa mnanipendea wapi? Na mnapenda hizo za? Na nimetoa mfano, naendelea na mfano sababu msije mkasema pastor amesema tumtembelee. Unitembelee usinitembelee, mimi sina shida. Sijasema unitembelee, maana sio wiki ijayo sema tunapanga ziara ya kuja. Ni somo hili nafundisha. Aha. Unapotaka vitu vyangu, wengi hatumpendi Mungu. Na nawaeleza ukweli. Asilimia kubwa wa Kristo na watu wengi hawampendi Mungu. Navuta pumzi ili utafakari hapo nikupe ukweli. Wengi hawampendi Mungu, ila wanapenda vitu vyake. Mnabisha. Wengi hatumpendi Mungu, tunapenda uzima wake. Kweli si kweli? Yaani kabisa hata hapa kanisani ikatokea tu tangazo kwamba Bwana kanifunulia jehanamu imeahirishwa. Wengi wangetimua kanisani, walevi tungewaona wazinzi, ndoa za mitala zingeibuka ghafla. Oh, jehanamu, asante Yesu, umeturahisishia sasa maisha yanaweza kaenda fresh. Wengi hawampendi Mungu, wanapenda uzima wake. Na wengi wanaogopa jehanamu. Ndio maana wako kanisani. Oh, rafiki yangu, Mungu bwana ukicheza naye kupeleka jehanamu, wewe tugombane naye. Hebu tuendelee hivyo hivyo tu kiugumu gumu hivyo hivyo. Tunaenda Mungu kiugumu gumu hivyo hivyo. Yaani akiona kuna kadhambi kana hii dini imetupiga hii jehanamu hii. Mungu angeiondoa maisha yangekuwa poa. Watu hawampendi Mungu, wengi wanaogopa jehanamu na wanapenda vitu vyake. Kweli si kweli? Ila nyinyi mnampenda Mungu ete? Wengi tunapotaka vitu vya mtu, okay, tunajikomba komba, lakini Mungu hataki tupende vitu vyake, anataka tumpende yeye. Tukimpenda yeye tutavipata na alivyo navyo. Tukiwa na muda naye tutapata hata vitu alivyo navyo. Tuwe na muda na Mungu. Anasema somo linaendelea. Leo nilikuwa naweka msingi, nitalifundisha hili kwa muda kadhaa, na zipo hoja kama tano. Ukifuzu hizo, nataka nikwambie nguvu za Mungu zinapatikana kiulaini kweli. Ndio hapo shuhuda, ndio namaliza. Watu wa praise jipange, mimi tayari namaliza. Wakati fulani Mungu aliniambia, alinitokea. Akaniambia, mwanangu, nataka nijidhihirishe kwako. Hey, yes, ndio. Nikamwambia, nataka muda na wewe. Ilinisumbua kweli. Tunataka muda na wewe. Tuna waombaji wengi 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 leo, ila hawana muda na Mungu.
Tuna wahubiri wengi wazuri hawana muda na Mungu. Tuna watu wengi makanisani wapo hawana muda na Mungu. Kwa wapo wanafanya mambo yale yale kwa sababu hawajapata kitu kipya kutoka kwa Mungu. Tuna ibada ambazo tulisema ni programmed, ibada ambazo zimeratibiwa kwa sababu hatuna muda na Mungu. Hamjambo waimbaji, watu wa praise, mnakuja kuombeshana kwa vinyimbo vyenu, hata kuomba hamjaomba, hamjakaa mezani pa Bwana. Sasa kale kajuzi kale, ile biti ile inatutoa ile inachangamsha watu. Hatujaja kuchangamka hapa, sisi tumekuja kumwabudu Mungu. Tunataka mtuache uweponi mwa Mungu. Mwambie mwenzako unatuachachaje? Alafu waonyeshe vidole hao waimbaji, waambie nini mtatuachachaje leo? Mbona mnatuacha forever? Yaani tunacho njia panda, tujui tuko rohoni tuko mwilini. Mnatuachachaje? Eh? Mmeweka program vyenu. Sisemi msichukue mazoezi. Chukua mazoezi, lakini Mungu akiingilia kati uwe tayari kwenda na Mungu, sio kwenda na washirika. Hata mimi mwenyewe msinione hivi. Sihubiri nilichoandaa mara nyingi. Nikuonyesha niliyoandaa hapo ni vitu vya tofauti kabisa. Na mara nyingine ninaposimama najikuta tofauti kabisa. Kwa sababu nimejikuta mara zote namwambia Bwana, utakacho watu wako wajue kiachilie. Mimi niko tayari kwenda na Mungu, sio kwenda na dini. Tunakwenda kwendaje? Tunahubiri hubirije? Tunaimbaimbaje? Tunasema semaje? Ndio mmekaa mmeng'ang'ana na mapokeo, mmeng'ang'ana na mazoezi ya usiku. Mnaweza mkakesha usiku kucha, asubuhi mkiamka Mungu abadilisha kibao. Kwa sababu mlikesha wenyewe kama Petro. Sasa tumefanya yaani unajua Yesu mimi nampenda anatushushuaga. Anatutoa mpaka, yaani Petro anatumekesha usiku kucha tukupata kitu. Ndio mmejipanga pale. Ukitoka uimbisha hii, mnakwenda haleluya, amen. Unakuta wenyewe mmebakia tu na amen. Amen. Mmekaa watu wamekodoa macho, uwepo uko nje. Halafu tunawatia moyo kiuongo uongo, kaa uweponi mwa Bwana, kumbe amekaa uwepo wa jirani yake. Hakuna kauwepo ka Mungu. Ndio mwisho mnaanza ruka Kimasai. Mwambie mwenzako hatukuja kurushwa Kimasai wala Kingoni wala kinini hapa. Tumekuja kumwabudu Mungu. Ukishakuta watu wanasema cheza Kimasai, ndio hapo mko uwepo wa Wamasai. Mtazungushwa Masaini, mtapelekwa Songea, mtapelekwa sijui kwa Wapare, mtapelekwa Dodoma, mkitoka pale Wagogo wa, yani ni mchanganyiko, ibada ya mchanganyiko. Hamjambo. Sasa sio kwamba nawabamiza, nawaambia ukweli. Ukishakuta step zimepangiliwa vizuri, jopo kwenye uwepo wa mwanzilishi wa step. Mungu yuko. Alafu namalizia hapo, mlikuwa kwenye uwepo wa mwanzilishi wa step. Na wengi tunaishia kwenye maandalizi yetu. Nataka niwatie moyo, tunapokwenda mbele za Mungu, tukikaa na yeye. Oh, mwimba tenzi anasema nataka nimjue, nataka nimfahamu, halafu nataka nikae naye. Nikikaa naye nitajua pendo lake, nitajua wokovu wake, nitakaa naye. Tena nasema nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi. Come on. Tunataka tuzungumze na Bwana. Tunazungumza nini? Tutaongea naye kwa habari ya wokovu wetu, tutaongea naye kwa habari ya changamoto zetu, ni mazungumzo. Tutaongea naye kwa habari ya uzima wetu. Tunataka tuwe na muda naye. Kikakala sema Bwana, hey! Sema Bwana, ninataka kuwa na muda na wewe, nataka nizungumze na wewe, nataka kukaa katika uwepo wako. Ya. Tukikaa uweponi mwake tutasahau shida zetu. Unajua uweponi mwake pana raha kama nini. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana na ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana wala sio kanisani, ni uweponi mwa Wa Bwana. Wengi hatujui uzuri wa Yesu, maana tuna muda naye. Leo nataka nikutie moyo, we need to sit. Tunataka tukae uweponi mwake. Come on. Siku moja dada mmoja ambaye anapenda mambo ya mwilini, huyu dada Yesu akawatembelea. Oh. Ya. Ni kitu cha ajabu sana. Yesu ametembelea nyumbani kwa kina Martha na dada yake. Martha anapenda kula kula. Amechagua fungu la mwilini, kuwatia watu moyo kwenye mambo ya mwilini. Yeah, aliyechagua fungu. Yaani amechagua mambo ya celebration, kutiwa moyo, imependeza. Kama una akili za kimungu. Tukija kanisani, hatutaki tumuone mchungaji, hatutaki tumuone fulani, tunataka tumuone Yesu. Mara yule katatarika, mara soda, mara maji ya baridi, Pepsi, mara sijui tuchije kwa kuku. Mambo ya mwilini jiandae kukwazwa. Kaa kanisani kimwilimwili utakwazwa. Ukikaa kiroho. Sasa jamaa, Yesu alisemaje? Yesu akamwambia nani yule mama? Kwamba Martha wajisumbua na mambo wenzako. Kachagua fungu lililo bora jema. Tunapokuja kanisani tuchague fungu lililo bora, kukaa uweponi mwa Bwana. Namna gani utajiongezea nguvu za kiroho? Jifunze. Number 1 ni moja tu ile tumeongea. Kuwa na muda wa mazungumzo na Mungu. Tunazungumza nini? Sasa issue. Kama mwenzetu mambo yako hayajakaa sawa, wewe mazungumzo yote ni matatizo. Hakuna ujinga huu ambao siupendi. Kwenda mbele za Mungu kila siku ni Mungu. Nitakase, nisafishe. Ibada nzima nitakase, nisafishe, nitakase, nisafishe. Na tubu. Tubu leo mmalizane, kesho anza hatua nyingine. Kwa nini? Sisemi usitubu. Kama umetenda dhambi tengeneza. Kama ni mtenda dhambi anza upya. Ukishaanza safari yako iendelee salama. Kuna tofauti ya kutubu dhambi na kujitakasa. Siku moja niwauliza swali hili hapa mkajibu. Nisema wangapi hawavuti sigara? Wangapi hawavuti sigara? Wote hamvuti? Eh? Mbona mmeshashuka? Kwa wavutaji mko hapa? Eh? Mazingira tunayoishi wavuta sigara wakipuliza na huko pale tumeshafutishwa. Eh? Mmoja anasema, yaani hata ukisema wengine mnasema nyinyi hamtumii mafuta ya manabii na nini? Watu kanga chips ndio wanaokangia. Wanachanganya na ya kwao walafu wanachangia. Nyinyi hamjali. Eh? Mnabisha nini? Mnajifanya mmeokoka sana. Wanaochukua basi tunaenda kununuaga vimishikaki kule. Vimewekwa na ile mafuta. Maji yale tunayokunywa mengine, no? Yaani yanayopikia wamechanganya na maji ya upako na nini, tunaendelea na maisha. Tunaendelea na maisha. Wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji ndio wanauza vitu dukani pale, tunanunua na maisha yanaendelea. Tunachofanya sisi ni kwamba Bwana tutakase na chochote ambacho yamkini kiliwekwa wakfu kwenye madhabahu za shetani kisiwe na madhara kwenye maisha yetu. Basi tumemaliza. Sasa wewe unajiona kila siku ni mhanga. Kama una dhambi ambayo hujaitengeneza, huwezi ukazungumza na Mungu kwa ujasiri, na Roho Mtakatifu hawezi kukutana na wewe. Sasa nataka tuende mbele za Mungu. Watu wa praise nyinyi mjiandae. Tujifunze kukaa uweponi mwake. Uweponi mwake ni kitu gani kinaendelea? Tunapozungumza naye tunazungumza nini? Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana na ndilo nitakalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anafanya nini nyumbani mwa Bwana? Anasema nitafakari. Anatafakari kitu gani? Anatafakari uzuri. Basi. Na ibada itaendelea nayo kwenye ibada kuu, lakini ibada kuu itakuwa ni ibada ambayo pia nafikiri Roho Mtakatifu atatuhudumia zaidi. Basi simama kwa miguu yako wakati watu tuimbe wimbo huo basi, maana ametuwekea hiyo zaidi.
Pendo lake na
Mengi tunayafahamu, wengi tunajua maisha duniani kuliko maisha ya wokovu. Wakati umenyosha mikono yako, hebu sema pamoja nami maneno haya. Roho Mtakatifu yupo, atatuhudumia. Unataka nini? Je, wataka kukaa uweponi mwa Bwana? Wataka kuzungumza naye nini? Sema, Bwana Yesu, nataka kukaa na wewe.
Nataka kukaa na wewe.
Nataka nikufahamu zaidi.
Nataka nikufahamu zaidi.
Jifunue kwangu.
Jifunue kwangu.
Uko tayari kujifunua hata saizi? Eh? Mwambie jifunue kwangu. Rudia tena, jifunue kwangu.
Jifunue kwangu.
Mwambie jidhihirishe kwako.
Jidhihirishe kwangu.
Mwombe ajidhihirishe kwako. Mwambie jifunue kwako. Tunapokwenda mbele zake hatuhitaji kitu kingine, tunamtaka yeye. Mara nyingi tunahitaji vitu vyake, tunahitaji mambo mengi ya kwake, lakini ifike mahali maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, ndipo mema yatakapowajilia. Baba, tunanyosha mikono yetu kwako, ishara ya unyenyekevu mkubwa na kuhitaji kutoka kwako. Yes, tunataka tukujue zaidi, tunataka tupate nguvu, tunataka tupate nguvu, tunataka kuzungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu nyamaza dakika 3 2 hivi mbele za Bwana. Hebu tulia uweponi mwake, ndani yako uwe unatamani kuongea naye. Lora tamani moyoni mwako kukutana na yeye. Hicho ndicho shauku kubwa, sio maombi. Najua mtu mmoja Musa, siku moja Mungu akamwambia Musa, njoo huku kwangu ukae kwangu. Biblia inasema Musa alikaa siku 40 hakula wala hakunywa, alikaa uweponi mwa Mungu. Alipotoka alibadilika. Biblia inasema uso wake ukang'aa. Nataka nikwambie, ukikaa uweponi mwa Bwana ukizungumza naye, kuna mabadiliko hata kwa mambo yako ya nje. Kutatokea badiliko la kweli. Father, we thank you. Yes, ruhusu Roho Mtakatifu sasa akupeleke uweponi mwake kwa dakika moja hii. Muombe Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu nikae uweponi mwa Bwana. Jesus, God loves you. Mungu anakupenda. Wakati uweponi mwa Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu ipo kwako. Tulia uweponi mwa Bwana, tamani kukaa miguuni pake. Usiombe vitu vingi wala usitafute, usiombe mahitaji yako. Wewe sema tu, Yesu, nakutaka wewe peke yako. Mwambie nakutaka, nakutaka, nataka wewe peke yako. Nakutaka wewe. Nakutaka wewe. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mema yataongezeka kwenu. Tukimpata tumepata utukufu wa Mungu, tukimpata tumepata furaha, tukimpata tutapata uponyaji, tukimpata tutapata haja za mioyo yetu. Baba, nakushukuru. Ingia ndani ya nafsi yako, mtake Bwana. Kama kuna mtu ambaye ana shauku ya kumtaka Bwana, sijui una shauku gani? Mara nyingi tumekuwa na tamani tuone mambo yake. Mimi nataka kumuona Yesu, nataka kumtaka Yesu, nataka nizungumze naye. Mazungumzo huwa haya yana furaha. Uwe na privacy naye, uwe na faragha naye moyoni mwako, uwe na kitu ndani kwamba nataka kukaa na Yesu, nataka niingie kule ndani uweponi mwake, nataka niuone utukufu Baba, jiachilie na nguvu zako na utukufu wako katikati yetu. Mwombe Roho Mtakatifu akusaidie. Tamani, tamani, tamani. Usinyamaze ndani yako. Ongea taratibu tu. Nimesema ni kuwa na muda na Mungu. Nguvu zako ziko wapi? Nguvu zetu ziko wapi? Ziko kwenye hatua ya awali kuzungumza na Mungu. Yes. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo.